So, okay, how do you personally cope with constant exposure to grief and loss? Juu ni kitu constant, ni kitu ni like si kitu ya kama leo ati venye grief na hizo vitu like na loss ni kitu inanifanyikia leo, after a few weeks ni heal. Like when ni kitu iko like, how do you deal with that? Kila like ni kitu inaweza happen, unaweza deal na Loss ya wasee na grief every week, like inaweza happen every day actually.
Anytime nikiwa nayo.
How do you deal with that?
Kitu ya kwanza, I believe in the creator God. Whoever, yani ule mi na believe in God. So kwanza hapo ndo ananisaidianga kucope hiyo believing of God juu. So nataka kufanya ile whatever I do, let me do it to my perfection. Ile like sijui kesho, because nimeshajionea hizi vifo mob. So au, sitaki kufanya kitu ifike mahali we like I regret doing it. I rather do it you are like, yes, I did it, hata kama haikujipa. Get if it's supporting you, I will try my level best to support. Na kama ni kukataa sitaki kusupport, itabidi nitafanya juhudi ni kulenge. Unaniget? I rather lenga you nisiongee than to, because niko like at the end kila mse atadedi na tutabaki na ile like wewe the last how you treated me ndio nitabaki nayo. So the first encounter matters a lot. So if kama kwangu sita kusupport ni, mimi kama niko like sidai mambo yako, nitakuonyesha sidai mambo yako. Umenipata? Na kaa nadai, I will be there. So unapata ni ile design juu nimeangalia hizi vifo naona hii ni kitu ya kawaida, so let me be available when you need be. Na kaa hii sidai, so ndio ibaki ile design I tried my level best, yeah.
Okay. Have you ever witnessed kitu yenye ilifanya ikafanya ukafikiria your own belief about life na death? Ushai encounter kitu ikafanya uka question your own belief zenye ulikuwa na believe about life na death?
Yeah. Hiyo pale kwa morgue. The moment mambo ya postmortem inafanywa, ndo naanza kukaa chini kuanza kustudy sasa hii mwili. Unajua postmortem ikifanywa tunatoanga, unapata saa ingine kwanza ukianza kusoma unapatanga hata matumbo zitatolewa, large intestine, small intestine, utaziona tu, utakuwa unaziguza kama ni brain umeweka kando, and then sasa ukiwa umetoanisha hiyo mwili yote unaanza kujiuliza sasa hewa iko wapi hapa? Umeget? And then ukiangalia vile brain iko vile ati kuna kitu inaitwa dura. Dura ni ka cover, ina cover the brain ndio isiingie blood. Ati hii ikipasuka sasa msee unasikia oh, blood iliingia kwa brain.
Ndio mtu chizi.
Eh, unasikia mami dedi. Kwa nini alidedi? The dura hiyo cover ilipasuka. Na ukiangalia hii cover ukitoa umeenda kufungiwa fruit ukafungiwa na kale kanini au kanaitangwa aje ka pepa kana kwa kafo ka Kafoil.
Kafoil.
Unaona vile kafoil kako hivyo very
Si kitu ati ngumu.
Yes.
Nayo iko hapo imeprotectiwa na kichwa.
Ati imeprotect brain, ati imeprotect brain from blood nini. So ukikatoa hivi uko like sasa aka ndo kana ati aka ndo kana protect brain from so sasa ile umetoanisha hii mwili Unaanza ku question, uko like ai hata kama hakuna God sawa sawa, tuamini hakuna God, lakini hii mwili tunataka tu resemble again, tu resemble tuone vile itawaka.
Ndio Na question vitu mingi. Kwani
So unajaribu kupicture ikiwa kando. And then another thing pia ilifanyanga pia nika question. Unajua kitambo ni kwa hii design ya iko nini Mwafrika, ile like si believe hizi vitu, umeget? So sikuwa niko like una believe. So by the time pia kuna mwili ingine ililetwa ya postmortem ya madhe alikuwa anazaa na mtoi hakuweza kutoka na wote wakapass. So unapata katika hiyo mwili vile tulikuwa nafanya postmortem inafunguliwa, naangalia hiyo process yote mpaka unauliza okay, by the way, hata kama si believe, Mambo ya God sana, but kuna power above hii kitu yote.
Kuna someone behind.
Kuna someone behind.
Haiziwezi kuwa zina happen.
Haiwezi kuwa ina happen tu hivyo. Umeniget? So the moment utaangalia hiyo mwili na uangalie hiyo incident zote, ndio utasema, by the way, kuna the owner wa kitu kama hewa. So kuna ule tu msee ana provide. Maybe we are confused na the way tunamrepresent, because kila msee ako na belief yake vile anamrepresent, but kuna ule msee anapeana hii. Juu the moment unaangalia hata hizo mili, nakwambia kama hiyo ya nini, ya hiyo, huyo boy aliyetoka amegongwa na gari hapa kwa kichwa. Ulikuwa like, huyu boy ako fiti, hewa tu ndio imekataa.
Ni hewa tu.
Ati hewa tu ndo hakuna. Uko like, so hewa ni kitu very important. The only difference between me na huyu boy, Mi niko na hewa.
Uko na hewa.
Unaniget? So unaanza kuona, by the way, hewa ni kitu ingine important. So hapo ndo unaanza niko like, kuna the owner of something. Maybe simjui vizuri, maybe hata ule mtu nimekuwa nikiambiwa ni yeye the owner, si yeye. But I do believe kuna msee hii hewa ni yake. Yeah.
Nice. So, kwa hiyo process yako, ushai encounter mtu mwenye unajua personally? Na kama haujawahi, kama ushawahi, ilikuwa aje? Na kama haujawahi, una feel inaweza kuwa aje?
Kitu ya kwanza nime encounter ule msee najua, but kwangu ilikuwa at peace.
Ulikuwa unamjua to what extent?
She was my grandmother. My grandma.
Age?
100 and.
So ulikuwa
Sasa, unajua ilifika mahali mpaka hata nilikuwa naogopa kumwendea, kumgotea. Juu the moment utamsalimia hivi, ai, amesema, "Mimi nangoja kukufa." Shosho, sijui kama umeipata shosho ule amezeeka mpaka ako like, "Niĩ ndĩreterera gũkua."
Ako ready.
Ako ready mpaka anaita.
Ishakubali.
Yeah. Ako design hadi atabidi umtoe nje aote jua, umrudishe, mpaka yeye mwenyewe anaona anawasumbua na adedi. So ilikuwa sasa ile design, hata ukienda unamletea nyama, anachukua nyama anaweka hapa, anamwambia, "Thank you." Alafu story next. Ndĩreterera gũkua.
Ulikuwa, so alikuwa asha prepare.
Yes, and then ile design, hata vile aliishia niko like, kwangu ilikuwa celebration. Huyu mathe ameishi.
So
and then kwanza it was so, mi furaha yangu ni moja. The moment nilimaliza hii course ya mortuary, she was the first one to know. Nilienda hadi huko, nilikuwa nimetoka camp na hii sati. Shosho ndio hii. Na akabambika sana hadi akanichinjianga kuku. Unajua Ai, bana kuku, alafu unajua kuku iliboiliwa, haikupigwa, ilipikwa ile ikiwa full.
kuku ndo nakumbuka. Achana na mambo
Ni ile inatandikwa inawekwa kwa nyungu, ra. And then inatolewa, wa. Unaelewa? Nikakaa tu hapo nje. Anambia, "Ah, leo bwana wako aliwalomba."
Anakuambia sasa nataka kufa.
Sasa after miaka sasa nimeshaanza job.
Oh, ni hivyo.
Mpaka niko like sasa, by the time hata anasema anadai kudedi, nimeshajua hadi kutoa mademo.
Chia hapo.